Tunakumbuka kwamba Kayumba una collab na Rayvanny, Vanny Boy, ambayo video yake kidogo ilileta changamoto, haikufanyika.
Haijafanyika mpaka leo.
Na changamoto ilikuwa ni director wake ambaye alizingua. Yani it seems like kama aliondoka na mtonyo wako, si ndio?
Yeah.
Na mara ya mwisho nilikuuliza, tulizungumza kwenye simu, ulisema kwamba anakulipa kidogo kidogo. Hebu hii iweke kwanza sawa kwamba mshikaji ilikuwaje mpaka akazingua, mpaka video haikufanyika, na vipi kuhusu mtonyo wako ambao ulikuwa umeshatanguliza kumpa?
Okay. Mimi nilimtafuta Mzava. Nilimtafuta Mzava kutokana na, yani actually ni kwamba ilikuwa hivi, yani yule bwana Ray ni mtu ambaye tulivyofanya kazi. So yeye akanambia kwamba director ambaye naweza nikafanya naye kazi kwa ukaribu sana na kwa urahisi ni Mzava. Kwa hiyo mimi nikamtafuta Mzava kama kufanya naye kazi ili iwe rahisi pia kumpata Rayvanny. Tunajua bwana wasanii tunakuwa na ratiba nyingi.
Ndio.
Yeah, kwa katika kumtafuta Mzava nikamtafuta, tukafanya kazi, tukapeana pesa pale pale ofisini kwake, lakini kazi ikawa mtiti.
Ulimpa cash.
Yeah, ilikuwa milioni 7.
Okay.
Yeah, so nilimpa kwa nia madhumuni tufanye kazi, lakini mwisho wa siku kazi ikanazungushwa mara hivi mara hivi. Mara mwisho akawa ananiambia Rayvanny ndo anakuwa anazungusha mpira, mara mwisho nikimtafuta Rayvanny ananiambia Mzava anazungusha mpira. Kwa mambo yalikuwa mengi mpaka tukafika mambo ya mapolisi, tukakamatana. Nilimkamata kabisa Mzava.
We, akakaa ndani.
Yeah, akakaa ndani kama siku 3.
Okay.
Nilimkamata.
Okay.
Lakini akatoka, wakatoa nusu, wakasema watamalizia. So mpaka sasa hivi bado hajamalizia.
Ametoa kiasi gani? Yani amekulipa shilingi ngapi?
Kwenye 7 ulitoa kama bado anadai kama moja na laki nane. Kwa hiyo yani kidogo kidogo, yani anaweza kutumia 500,000, anaweza akaja kukutumia 300,000.
Yaani anailipa kidogo kidogo.
Sasa hela ya hivyo inakuwa huwezi kutimiza malengo ambayo ulikuwa unataka kufanya. Kwa hiyo ndio maana hata ile video sikuweza kufanya tena director mwingine, na hata Ray nikaona tena kwenye Instagram kani block, nikaona sasa haya mbona mambo mengi sasa.
Yeah, sure. Mambo yamekuwa mengi au wamekununia.
Kwa hiyo nikaliacha tu. So ile goma lipo tu, watu watataka kusikiza audio watasikiliza.
Kwa inawezekana kwamba sababu ya wewe kumweka Mzava ndani kukulipa hela kidogo kidogo ndo Rayvanny amesababisha kwamba amekublock kwenye Instagram.
Hiyo mimi sidhani kama ni sababu, kwa sababu mimi sijamkamata yeye.
Okay. Lakini si mwanae.
Sawa, nataka ni mwanawe akakosea sasa, kwa sababu ujue mtu akikosea inabidi apate anachostahiki, si ndio? Na mimi pia ni mtu ambaye na majukumu yangu na familia, na pia naishi hapa.
Ndio.
Mimi hapa sijajenga, nalipa kodi na nini, kuna vitu vingi.
Na jumba la maana.
Kwa hiyo sasa yani mtu anapokuwa anakufirisha kwenye hela kama hiyo, na wewe mategemeo yako ni kufanya video ili ngoma itoke, ikusaidie na wewe upate pate show, ikusaidie huku na huku upate riski na wewe familia yako.
Yeah, sure.
Kwa hiyo inapotokea jambo kama hilo hapo, inapotokea mtu anakufanyia vitu kama hivyo, inakuwa haipo sawa.
Unatamani okay.
Yeah.
Spotlight.